Jenga juu ya mwamba. Oh, niko chini na nyumba nimejenga juu ya mwamba. Wasiwasi hakuna wala mashaka, hofu hakuna tena, amesema yeye. Mashaka hakuna tena, mimi nipo naye. Aliyeutoa uhai ili niweze pona, aliyezibeba huzuni ili nisifadhaishwe, nami niko Bwana Yesu ni mwema, wewe umwema, haya yote yatapita, utabaki umwema. Maneno yako hayabadiliki, we ni mwema. Bwana Yesu we ni mwema, wewe umwema, haya yote yatapita, utabaki umwema. Mawazo si kama zamani, wakivunja nazi njia panda, ninatoka mbio. Oh, mie mawazo si kama zamani, akili ya bundi nje ndani hofu tele. Nilikonda kwa mawazo hai ili niweze pona, aliyezibeba huzuni ili nisifadhaishwe, nami niko huru kwa Yesu. Ni mwema, wewe umwema.
Yeah, huo wimbo ni simple na uko hivyo, unapigwa hivyo na umepigwa katika funguo F na progression zake ni 1 4 5 4 5 4 4 5 4.
Mawazo si kama zamani, wakivunja nazi njia panda, ninatoka mbio. Oh, mie mawazo si kama zamani, akili ya bundi nje ndani hofu tele. Nilikonda kwa mawazo.
Kwa ni 1 4 5 4. Kama kawaida nimesema, ukishamaliza kufahamu funguo, ukishajua progression, then ni wewe unaweza ka create melody yoyote ya kwenda nayo hapo yani. Na nilisema hivyo vitu havifanani, ni ubunifu wa mtu katika upigaji. Huwa nasemaga mara nyingi, baada ya kufahamu funguo, ukishafahamu na progression, then hapo unachotakiwa ku create melody ambayo wewe utakuwa unatembea nayo katika huu wimbo. Na hiyo unaitengeneza vipi? Unaweza ukasikiliza lead nilisema, au ukasikiliza mood ya mwimbaji, unajikuta automatically nao unakuwa umepata melody ya kwenda kupita nayo. Kwa mfano mimi baada ya kufahamu hizo steps zangu, nikatengeneza kimzunguko changu, ki melody cha kuzungukia, sawa? Nikabuni hivi
Oh, niko chini ya mwamba na nyumba nimejenga juu ya mwamba. Oh, niko chini ya mwamba na nyumba nimejenga juu ya mwamba. Wasiwasi uhai ili niweze pona, aliyezibeba huzuni ili nisifadhaishwe.
1 6 5 4 1 6 5 4. Kwa hiyo mimi nilikuwa natembea hivyo, yaani hivi, ilikuwa kama hivyo. So if you are beginners, nafikiri kuna kitu umeambulia katika session hii fupi ambayo tumeenda kufanya request ya mdau. Lakini pia ni kuachia assignment. Mimi sijui, nikuulize, utaandikia hapo kwenye comment chini au utanijibu kupitia namba yangu ya WhatsApp ambayo iko hapo chini. Hii ni style gani ya muziki? Ni zuku au ni rumba? Utanijibu kwenye comment hapo chini au kwenye WhatsApp namba yangu chini. Thank you for watching. Usiache kusubscribe, kulike pia na kushare na marafiki. Tukutane session inayofuata.